Vyombo DSTV na Azam kwa kutoa mwanga wa kuwapa nafasi watu wafanye tamthilia, mamuvi na vipindi mbalimbali. Bila wao, maana tuna vipindi vingi, kuna sinema zetu, kuna vurugu kibao. Bila wao kusingekuwa na industry, tungebaki pale pale tu. Mimi nimefika pale South Africa pale airport tu. South Africa pale anambia, yes Steven Nyerere, nikamwambia yes. I'm Soweto, welcome, nikamwambia I'm Sarafina. Haya mambo hayaendi bila udambwi udambwi. Msanii ndo anatangaza nchi hii, ndio alama, ndio bendera ya taifa hili. Na tunaposema msanii, sio lazima awe msanii wa filamu. Mcheza mpira, mwandishi wa habari, mchongaji, mwanamuziki, sisi wote tupo kwenye kundi hili, wasanii. Asitokee kabwela, mchonga ngenga, watu waliofilisika sera kichwani wakasema rais kaanza kampeni, unaona anawapeleka wasanii nje. Kazi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwakimbilia watoto wake wote kwa kila sekta. Hakuna siasa hapa. Ndio maana Jimmy kasema, nitajieni sehemu ambayo rais hajagusa. Soka kagusa, waandishi kagusa, kila sekta kagusa. Leo amegusa kwa Bongo Movie. Watakuja wanasiasa uchwala, watasema wameanza kurubuniwa wasanii. Nisikilizeni hapo, mimi najua mimi socialist. Sisi ni kama Wakorea, ukimuua mmoja tunakuja 800 na wote tumefanana, ujue ule muua yupi ujue yani. Sisi balaa tunakuja watu wafupi tu, Chiki tangulia mbele, Nyerere tangulia mbele, wafupi tu. Alafu tukatanguliza warefu, afu akaja wanene, afu akaja maparachuchi. Balaa. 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 Kwa hiyo tuwakanye wanasiasa, anaweza akaongeleka mambo ambayo sio ya msingi. Kazi ya wanasiasa ni kuunganisha watu. Kazi ya Mheshimiwa Rais ni kutuunganisha watoto wake. Samia ametuunganisha kwa vitendo. Na tumwahidi, kwa kumalizia, tunamwahidi Mheshimiwa Rais, jambo hili sio la mama ongea na mwanao. Jambo hili sio ya sekta yote, ni jambo la wasanii wa Tanzania wa filamu. Tunamwahidi watakaochaguliwa hawatatuangusha kuwawakilisha wengine. Tunamwahidi nidhamu ni mtaji mkubwa kwa Tanzania yetu. Utamaduni wetu tutaenda kuutangaza pale atakapotuintroduce sehemu yoyote. Tutasimama kama wasanii kuwaeleza uwezo wetu na kutangaza utalii wetu, na tutaenda mbali zaidi kusema Tanzania ni nchi ya amani, njoeni mfanye kazi hapa Tanzania. Kama mtengeneza filamu wa China, njoo Tanzania tengeneza, njoo wekeza. Uwekezaji wa industry ni ajira kwa wasanii wenyewe. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, wale atakaoenda nao atakuwa amewainua kiuchumi. Kibeba mtu mmoja hapa, umebeba watu 1000 nyuma yake. Tumshukuru kwa kutuheshimisha, ametupa heshima kubwa. Mjadala uliokuwepo kwenye mitandao sio Harmonize, ni wasanii wa filamu kwenda Ulaya.
Tunasema asante Mama Samia kwa maana pana sana. Mama hakuanza nasi leo. Mama ametia nia kubwa sana kwetu wasanii kuona kwamba kwa namna ya kipekee siku moja anatuona tumekuwa na mafanikio makubwa ya kiuchumi binafsi, lakini pia na kuiendeleza nchi yetu kiuchumi. Wote ni mashuhuda. Tumeshuhudia mikopo ikitolewa kwa wasanii wote, zaidi ya bilioni 2.5 zimetoka, na baadaye hata tulipokuja kuunganishwa na mabenki zimetoka zaidi ya bilioni 5 sasa, ambazo zimeenda kufanya kazi mbalimbali za wasanii. Na ndio maana mimi niko hapa kama mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania nikiwakilisha jamii hiyo, lakini pia kama nilivyotangulia kusema, familia hii ni kubwa mno na tuna mataasisi ya kutosha ndani yetu. Hivyo wote tumekutana hapa ili mama asikie shukrani yetu, lakini ajue kwamba hakulitupa neno lake, Limeenda kwa watu ambao wana shukurani, lakini kwa watu ambao wana imani walitarajia ipo siku yao mikononi mwake.
Wasanii tuwe na msimamo mmoja wa kuona mama ametuheshimisha na sisi pia tumheshimishe. Tulinde brandi zetu kwa sababu sisi ni brandi, sisi ndio uwakilishi. Tukicheza filamu nzuri ya kuelimisha watu wataelimika. Tukifanya kitu kibaya watu watapotoka. Kwa hiyo tuyafanye yaliyo mema ili kumheshimisha zaidi Mheshimiwa Rais, kwa sababu anataka tuvuke hatua kutoka hapa tulipo tusonge mbele zaidi.
Kwa kile ambacho amekizungumza mama siku ile, kuna watu ambao watasema labda nawapendelea watu wa filamu, watu wa movie, amekuwa nao bega kwa bega. Nyie sasa mmelipokeaje hilo?
Mama siku ile kama ametoa tu tamko, lakini ya kuanzia pale. Mama ameanzia kucheza filamu inaitwa Royal Tour. Wengi ni mashahidi. Kama alivyoanza kucheza ile filamu, ina maana alikuwa na kitu ndani ya kichwa chake. Lakini aliona kuna siku hiki kitu nitakitamka bila kujali ni kipindi gani. Kwa sababu hata wenzetu wa michezo walifanyiwa walichofanyiwa bila kujali ni wakati gani. Lakini kwa sababu kilikuwa kwenye ratiba yake, mama amekitimiza. Kwa hiyo na sisi watu wa filamu bila kujali ni wakati gani, mama ametutimizia ama ametamka. Kwa hiyo tunachoomba sasa liende likatimie kwa ukubwa uliopo, na watu wasiwe na hisia mbaya cha kusema mama labda anafanya hivyo kwa sababu hii, mama hawezi kufanya hivyo wanavyofikiria wao, bali mama amefanya vile anavyoona yeye ni bora. Yes.
Una lipi la kumwambia mtoto wako Harmonize, kwa sababu shughuli ya Harmonize ndiyo ambayo imezalisha yote haya ambayo tunayaona sasa hivi? Lipi la kumwambia kijana wako?
Nampongeza kwa kutufungulia njia, kwa sababu yeye ameandaa kitu, na unajua kila jambo linaenda kwenye jambo. Yeye amekuwa sababu ya kusanyiko la wasanii, waigizaji na wasanii wa fani nyingine, lakini imemkumbusha mama kusema lile neno lako ambalo uliotaka kulizungumza leo ndo mahala pake, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo Harmonize imekuwa kama sababu, na unaambiwa usikatae wito, kataa neno. Wasanii wa filamu tusingekubali wito wa Harmonize, haya yote sengine tusingeyaona, tungeyasikia kwenye vyombo vya habari, lakini uwepo wetu umefanya tusikie na kuona. Kwa hiyo nasisitiza, Harmonize tunakushukuru sana, umekuwa njia, lakini mama tunakushukuru zaidi. Neno ulilolisema tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala likatimie kwa ukubwa mkubwa sana.